Serikali imejipanga kuhakikisha malighafi ya kutengeneza chakula cha kuku ikiwemo mahindi na soya zinapatikana kwa urahisi na kwa bei nafuu ili kupunguza gharama za uzalishaji kwa wafugaji. Hayo yameelezwa na Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega wakati alipotembelea kiwanda cha Interchick kuona shughuli za uzalishaji wa chakula cha kuku na utotoleshaji wa vifaranga katika kiwanda hicho.
Sisi tayari tumejipanga kuzungumza na wenzetu wa upande wa kilimo kwa kushirikiana na wao wachakataji wa mifugo, lakini pia vile vile watengenezaji wa vyakula vya mifugo, kushirikiana kuona tupate suluhu ya jambo hili, ambapo hatutaki kuona mahindi yaendelee kuwa ni tatizo kwao, hatutaki kuona soya iendelee kuwa ni tatizo kwao. Kwa hivyo tuwape kipaumbele. Sekta hii ina uwezo wa kutoa ajira nyingi kwa Watanzania.
Mkurugenzi wa kampuni ya Interchick Nelson Kikolea amesema upatikanaji wa nafaka ya mahindi na soya umekuwa ni changamoto kubwa na kusababisha gharama za uzalishaji kuongezeka, na wanaoathirika zaidi ni wafugaji wadogo wadogo, na hivyo wameiomba serikali kuona namna ya kutatua changamoto hiyo.
Kwa mfano bei ya mahindi kwa sasa na ilivyokuwa mwaka jana kipindi kama hiki, unaweza kuona kwamba imeongezeka kwa kiasi kubwa. Mwaka jana muda kama huu mahindi yalikuwa shilingi 460 kwa kilo. Leo tunavyozungumza hapa sasa hivi mahindi ni shilingi 940 kwa kilo. Kwa hiyo kuna ongezeko la karibia shilingi 300 kwa kilo moja mahindi.
Jeshi la